Msikilizaji na mwanafamilia wa Simulizi Club, tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 9 ya riwaya yetu hii ambayo inakwenda kwa jina la Katanga, Mji wa Kifo, riwaya ambayo imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0758573660 na Simulizi Club tunapatikana kwa WhatsApp nambari 0743217523. Mitandao ya kijamii pia tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Club, na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Moja kwa moja ni katika sehemu ya 9 ya riwaya hii iitwayo Katanga, Mji wa Kifo. Walifika ilipokuwa safe house wakiwa wametumia dakika 7 njiani kwa sababu ya kupita njia ya mzunguko ili kuhakikisha hakuna aliyekuwa akiwafuatilia. Mchungaji alishuka na kwenda kujitambulisha getini kwa walinzi wawili walikuwa wakilinda ile nyumba. Aliporuhusiwa kuingia, aligeuka na kutoa ishara kwa Honda ambaye aliongoza gari kuingia getini na kwenda kusimamisha sehemu aliyoelekezwa. Alishuka kwa haraka na alimfuata mchungaji. Mchungaji, mimi sitoka hapa kwa muda mrefu. Kuna kazi natakiwa kuifanya kabla ya mapambazuko. Honda alianza kuongea huku akihakikisha hakuna ambaye angelisikia maongezi yao. Kazi hiyo ni muhimu sana kwenye operation hii, mchungaji aliuliza kwa sauti ya taratibu kama vile hakukuwa na jambo kubwa lililokuwa likiendelea. Ni muhimu sana lakini bado ninahitaji msaada wako, Honda alimwambia. Msaada gani? Mchungaji aliuliza. Nahitaji kujua anapoishi kamanda wa kikosi namba 134 KJ. Ngoja niwasiliane na mtu mmoja ambaye atakuwa anaelewa kuhusu hilo, mchungaji alisema huku akiingiza mkono mfukoni mwake na kutoka na simu ndogo sawa na ile aliyokuwa nayo Zedi Wimba. Aliwasha na kuingiza namba fulani na kuwasiliana na mtu baada ya kuipiga namba ile. Dakika moja ilikatika wakiwa wanazungumza, kisha mchungaji alishusha mkono wake na kumgeukia Honda. Lakini ana ulinzi mkubwa sana, utaweza kupenya na kumfikia? Alimuuliza. Iwe iwavyo, ni lazima nionane naye usiku huu. Huyo mtu ni kiungo muhimu sana kwenye misheni hii. Anaweza kutujibu baadhi ya maswali ambayo hatuna majibu yake. Anahusika moja kwa moja na Ponyo Matata. Anaweza kutusaidia kujua walioko nyuma ya utorokaji wake kule gerezani na ni nani waliokuwa nyuma ya jambo hilo, Honda alimfafanulia. Mchungaji hakuwa na hiana, alimpa maelekezo ilipokuwa nyumba ya kamanda Muganyizi. Ninashauri wekeni kikao na wanaoperesheni wengine. Hili jambo linatakiwa kuzimwa mara moja kabla siku 2 au 3 mbele. Ponyo na wenzake hawalali usiku na mchana, wanahakikisha mipango yao inakwenda sawa. Moja ya hiyo mipango ni kuwamaliza wote waliohusika na ukamataji wake. Anataka kujihakikishia usalama kabla ninyi hamjazinduka, na kwa wakati huu mkichelewa anasimika kata Katanga na hamtakuwa na ubavu wa kumtoa hapa Katanga. Msilale, wekeni mikakati na kabla ya mapambazuko liwepo jibu la moja kwa moja kuhusu operation hii, Honda alimwambia mchungaji Gakumba. Upo sahihi. Nitawasiliana na rais usiku huu ili atoe maamuzi kuhusu huyu bazazi, mchungaji alisema huku akichukua simu yake na kuandika ujumbe kwenda sehemu fulani. Naondoka, Honda alisema na kutaka kuanza kupiga hatua, lakini mchungaji aliwahi kumdaka mkono na kumwambia, subiri, nahitaji kukukabidhi mikononi mwa Bwana ili uweze kufanikisha jambo lako kwa nguvu zake, alisema mchungaji, na bila kusubiri majibu alianza kushusha maombi huku akiwa amemwekea mkono kichwani. Maombi yalichukua dakika 3 kisha wakaagana, na Honda alitoka nje ya geti na kutokomea gizani, huku nyuma mchungaji aliingia ndani na kuanza kufanya mawasiliano na watu muhimu walioanzisha ule mpango wa kuhakikisha Ponyo Matata anaishia mikononi mwa serikali na kwa usiri mkubwa, anaishia mikononi mwa serikali na kwa usiri mkubwa, ili wajue nguvu ya kutenda hayo yote alikuwa akiipata wapi. Honda Makubi alifanikiwa kufika kwenye mtaa ambao alielekezwa kuliko na makazi ya kamanda Muganyizi mwenye cheo cha kanali. Alitembea kwa tahadhari kwenye ule mtaa ili asije kuingia kwenye mikono ya vijana wake ambao aliamini wapo macho muda wote kuhakikisha usalama. Alizihesabu nyumba nyingi zilizokuwa kwenye ule mtaa hadi alipofanikiwa kufika kwenye nyumba aliyoihitaji. Alianza kuitizama kwa mbali huku akipiga urefu wa ukuta uliozunguka nyumba ile. Ukuta ulikuwa rahisi kupanda na hilo likampa tumaini. Alitembea na kuipita kama vile hakuwa na shida na mahali hapo. Alipofanikiwa kuipita ile nyumba, aliona kuna uchochoro mbele yake. Aligeuka nyuma na kutathmini usalama, na aliporidhika alichepuka haraka na kuingia kwenye ule uchochoro ambao ulikuwa na giza. Uchochoro ule ulitenganisha ukuta wa nyumba ya Kamanda Muganyizi na ukuta wa nyumba nyingine ambayo hakutambua wenyeji wake. Kwa kuwa kulikuwa na giza mahali alipokuwepo, aliamua kusimama na kujipa dakika kadhaa za utulivu ili akili yake iwe tayari kupambana na kilichokuwa mbele yake. Alipohakikisha hakuna aliyekuwa akimfuatilia, alipiga hatua na kusogelea ukuta, kisha kanesa na kudaka kwenye kingo za ukuta na kujivuta kwa nguvu kuelekea juu hadi uso wake ulipozidi kimo cha ukuta. Alitizama upande wa ndani, alifanikiwa kuona walinzi wawili wakiwa getini na silaha zao. Sehemu nyingine hakuona mlinzi mwingine wala mtu mwingine. Ndani ya nyumba kulionekana taa zikiwaka, kumaanisha kulikuwa na watu. Akiwa pale pale, alitaka kujivuta zaidi na kuuruka ukuta, lakini alisita baada ya kuona upande wa mashariki kulikuwa na sehemu ya kuegesha magari na kulikuwa na gari nne, mbili za jeshi na mbili za binafsi. Alivutiwa na mazingira ya upande ule, hivyo aliona kwake ni rahisi kutumia lile eneo kuliko sehemu nyingine ya wazi. Alishuka chini na kutembea kufuata uelekeo uliokuwa na maegesho ya magari. Alipohisi yupo eneo sahihi, alinesa na kuudaka ukuta, kisha akajivuta na kufanikiwa kuona alikuwa sehemu sahihi. Akajivuta zaidi hadi mguu wake mmoja ulipofika ukutani, kisha akajivuta mguu wa pili na kujiachia mithili ya nyani. Alidondokea karibu kabisa na moja ya gari zilizokuwa katika maegesho. Haraka akataka kuinuka ili kujiweka sehemu nzuri, lakini alishangaa akipigwa na mlango wa gari uliofunguliwa ghafla. Kwa kuwa hakuwa amejiandaa, alijikuta akienda chini mzima mzima bila kupenda. Aliona watu wawili wakiharakisha kushuka kwenye gari, naye akataka wahi, lakini kosa moja lilimgharimu. Hakuwa na bastola. Alisahau kuiokota kipindi wakati anapambana na mtu nyumbani kwa mchungaji Gakumba. Hata alipojaribu kuwahi kisu chake, tayari alikuwa ameshazungukwa na watu wengine ambao walichomoka kutoka kwenye magari mengine. Ukijitikisa tutajamba risasi, jamaa mmoja alipiga mkwara huku akiondoa kilinda usalama kwenye bastola yake. Honda alinyoosha mikono juu kujisalimisha, lakini hakuwa na sababu ya kuwafanya wale jamaa wasimwadhibu kwa kipigo kilichomwacha hoi ndani ya muda mfupi sana. Huyu kajileta mwenyewe, mwacheni adhibiwe na pepo ya kifo hapo baadaye, mtu mmoja alisema huku akisogea walipokuwa walinzi wakimwadhibu. Mtu yule alikuwa amevaa suti ya kulalia na sendo za kuogea zilikuwa miguuni mwake. Nyuma yake walikuwepo walinzi wengine wawili waliokuwa wamejihami kwa silaha nzito. Uzuri huu mchezo usipousukuma kete vizuri, unajikuta umeliwa na king. Kanali Muganyizi alisema huku akimsukuma Honda kwa mguu wake. Hakusema sana, alitoa ishara ya jamaa waliombeba Honda na kumbeba mzobe mzobe na kumtupia ndani ya gari, na wao waliingia na kumdhibiti ili asilete tafrani. Master atafurahi sana kuonana na huyu ngurumbili, kamanda alisema huku akichanganya miguu yake kuelekea ndani kwake. Kichwani ilishapanga kumpeleka kwenda katika maficho ya Ponyo Matata Miolo kwa hatua nyingine, huku akifurahia ushindi wa mezani aliyopata kwa kumkamata Honda Makubi. Alfajiri ilimkuta Zedi Wimba akiwa wima kwenye chumba alichokuwa amepewa ndani ya kambi ya walinda amani. Alikuwa akiwaza kuhusu usalama wa Honda Makubi. Wakati anaenda kujisalimisha, hakuwa amepata wasiwasi mkubwa kwa kudhani Honda alikuwa salama na muda wowote angeungana nao pale kambini, kwa sababu ile kambi ilikuwa ni sehemu maalum kwa ajili yao pale ambapo mambo yangeliwaendea mrama. Hadi mapambazuko yanafika alikuwa bado hajamuona mwenzake. Hiyo ilimtilia shaka. Akiwa bado kwenye kilindi cha mawazo, alisikia filimbi maalum ikipigwa kuamsha walinda amani Wakimbie mchaka mchaka kujiandaa na shughuli za siku hiyo. Haikuwa filimbi tu, bali mlango wake uligongwa mara tatu kwa namna fulani ya kumwandaa na jambo. Hakuhitaji kujiandaa kwa sababu alikuwa ameshajiandaa mapema baada ya usingizi kumpaa. Alifungua mlango na kukutana na mwanajeshi wa ngazi ya chini ambaye alimpa heshima ya kijeshi, kisha akampa ujumbe uliomweka pale mapema namna ile. Ujumbe ulitoka kwa mmoja wa viongozi wa ngazi za juu pale kambini. Haraka alielekea kwenye ofisi aliyoelekezwa. Alikaribishwa na msaidizi wa kiongozi aliyemuita. Aliingia ofisini na bila kupenda alijikuta akipiga saluti kwa yule bwana aliyemkuta ofisini. Mbele yake alikuwa ni sekta kamanda wa kambi ile ya walinda amani na alikuwa ni kutoka jeshi la Jamhuri ya Afrika Magharibi. Kwa cheo cha kijeshi alikuwa ni jenerali. Nafurahi kumfahamu Bwana Zedi Wimba. Jenerali aliongea huku akitabasamu na sauti yake haikuwa ngeni masikioni mwa Zedi, japo ilikuwa ni mara ya kwanza wanaonana. Mimi ndio mkuu wa operesheni hii mnayoendelea nayo. Aliongea kidogo na kunyamaza kisha akaendelea. Nipo hapa Kongo baada ya rais kuomba niwe sehemu ya mpango huu kwa kuwa hakuwa na imani sana na viongozi wake. Sikuona mbaya kumkubalia, na baada ya hapo tulipanga timu kwa kila mmoja kufanya kazi bila kumfahamu mwenzake. Alinyamaza kidogo na kisha akaendelea. Leo nimeamua kuonana na wewe kwa sababu mambo yameiva. Ponyo yupo mtaani na anajenga kikosi chake. Kazi yetu ni ya kuhakikisha kikosi chake hakifanikiwi, na ili kisifanikiwe tunahitaji kukata mbuyu. Alimeza mate na kuendelea baada ya kuridhika na utulivu aliouona kwa mgeni wake. Mbuyu huo ni Ponyo mwenyewe. Hakuna namna, yani tukimwacha angalau siku chache mbele atajipanga mara tatu zaidi ya leo. Tunazo baraka zote kutoka kwa msimamizi mkuu wa operesheni hii ambaye ni rais wa nchi hii, na amesema endapo ikitatokea Ponyo akakamatika, hasa akiwa hai, basi itakuwa ni heri, lakini akipatikana akiwa amefariki ni chaguo sahihi kwa rais. Jenerali alitoa maelekezo yake. Okay. Na je, upo mpango wowote wa kukamilisha hilo? Zedi aliuliza huku akiwa amenyooka kama rula. Nidhamu kwa mkubwa. Ya, swali zuri. Wewe kweli ni askari mkomavu. Jenerali alimpongeza kisha akatoa maelekezo ya kujibu swali aliloulizwa. Unajua watu waliohusika kwenye mpango huu waliomba makazi ya Ponyo yavamiwe na vikosi vya jeshi, lakini changamoto imekuwa ni kujua maficho yake. Lakini mapendekezo ya mwisho yalikuwa ni kumsubiri Honda ambaye tulipata taarifa kutoka kwa mmoja wa wasiri wetu kwamba alienda kumteka mmoja wa watu wa karibu na Ponyo ambaye ni lazima atakuwa akifahamu kuhusu maficho hayo. Wakati tukisubiri ripoti kama hiyo ipatikane, tunaomba na wewe uanze msako siku nzima ya leo hadi angalau uwe na fununu kuhusu maficho yake. Zedi alishusha pumzi na tumaini baada ya kusikia Honda bado ni mzima na yuko kazini, lakini aliamua kuomba ruhusa ya kuchangia kidogo kuhusu maamuzi ya hao waliokuwa wakitoa maagizo. Mpo sahihi kwa kila mlichojadili, lakini naomba niongee na wewe na tuamue mimi na wewe kuhusu operation hii. Zedi alianza kuongea. Kwanza naomba vikosi visitumike kuvamia makazi ya Ponyo kwa sababu hatujui ni nani anahusika kuhujumu. Tunaweza kuwatumia na wakatoa taarifa na kahama makazi. Pia nina uhakika huyu jamaa haishi kwenye kambi za msituni, yupo hapa hapa mjini. Zedi alitoa maelezo yake. Oh, upo sahihi, lakini kuhusu makazi yake nimekuomba uingie field kuhakikisha unapata fununu. Hili la uvamizi hata mimi nililipinga. Hivyo maficho yakipatikana tutajua cha kufanya, lakini maamuzi yangu ni vikosi kutoka Ikulu ndivyo vihusike kwa uficho mkubwa bila kutoa taharuki na kutoa mwanya kwa waangalizi nje ya nchi ambao vinaweza kutambua kinachoendelea. General aliongea. Timamu afande. Zedi alijibu akiwa amenyoka vile vile bila kutikisika. Sekta komanda ndani ya kambi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa alimruhusu Zedi aondoke na aendelee na kile alichokubaliana naye. Zedi Wimba baada ya kutoka kwenye ofisi ya sekta komanda alielekea kwenye nyumba aliyokuwa amelala Credo. Alimkuta tayari akiwa nje anasubiri kunywa chai yake. Wengine wameamka? Zedi alimuuliza huku akisimama kando yake. Bado amelala, Credo alijibu. Mimi nitatoka baadaye kidogo, lakini naomba msiongee na watu ovyo. Epukeni kujibu maswali yenye chembe chembe za kuwachota. Zedi alimpa maelekezo. Kwa Kwa nini mimi na wewe tusiambatane huko uendako? Credo alimuuliza. Hapana. Kwa sasa nahitaji kuwa peke yangu ili niwe na uhuru wa kukimbia pindi ambapo mambo yatakuwa magumu. Tutaonana baadaye kidogo, Zedi alimwambia, na bila kusubiri hoja nyingine aliondoka akimwacha Credo akiwa hana cha kuzungumza. Zedi alienda kuchukua gari yenye namba binafsi na kutoka nayo nje ya kambi. Lengo lake ni kwenda kwenye baadhi ya sehemu alizoamini angeliweza kupata walau fununu kuhusu maficho ya Ponyo Matata Miolo. Hadi inafika saa 10 jioni hakuwa amefanikiwa kupata fununu ya mahali alipo Ponyo ama Badru Makwezi. Kila sehemu aliyopita hakuna alichoambulia, na alipojaribu kuulizia taarifa za Honda majibu yalikuwa ni yenye kutatiza. Honda akawa ameonekana na wala kuwasiliana tangu alipoagana na mchungaji Gakumba. Hofu ilizidi kuliandama jopo zima la wanaoperesheni baada ya jasusi wao kutokupatikana kila eneo. Lakini kwa Zedi Wimba ilikuwa ni zaidi ya hofu. Kwake Honda alikuwa ni zaidi ya jasusi, alikuwa ni rafiki zaidi ya ndugu. Huyu jamaa angelikuwa ameuawa hadi sasa tungeshapata mwili wake, Zedi aliwaza huku akikatiza mtaa akiwa na gari yake. Ni lazima apatikane leo hii. Nikimpata Ponyo na uhakika Honda atakuwa maeneo hayo. Wamemteka huyu mwamba. Alizidi kuwaza huku akiwa hajui achukue uamuzi gani baada ya kuwa jitihada zake za kupeleleza kuhusu maficho ya Ponyo kugonga mwamba, licha ya kutumia nguvu baadhi ya maeneo alizoenda, lakini hakufanikiwa kabisa. Wengi hawakuwa na taarifa za kudhihirisha na walionekana kutofahamu lolote. Lakini alijikuta akisema baada ya kukumbuka jambo fulani na baada ya kujishauri mara nyingine, alibadili njia na kuelekea kambini. Alihitaji kuonana na mtu mmoja ambaye ni lazima angelikuwa na nusu ya taarifa sahihi kuhusu maficho muhimu ya Ponyo ama Badru Makwezi. Aliendesha gari kwa mwendo mkali ili mradi awahi kufika kambini na kukata shauku yake kuhusu jambo lililokuwa kichwani mwake. Shauku yake iliongezeka zaidi baada ya kujihakikishia Honda atakuwa mateka ama ameuawa. Alitaka kupata majibu na wa kumpa majibu alikuwa ni Ponyo ama watu wake wa karibu. Nusu saa ilitosha kumfikisha kambini, na baada ya kuegesha gari mahali pa maegesho, alishuka na kuelekea kwenye bweni walilopewa vijana waliosalimika wakati wakishambuliwa na watu ambao waliamini ni kutoka kambi ya Ponyo Matata. Alipofika alikuta ni mmoja kati ya watano aliyekuwa ndani ya bweni. Credo yuko wapi? Alimuuliza. Yupo uwanjani anaangalia mpira. Wengine pia wapo huko, jamaa alijibu. Wewe hupendezwi na michezo? Zedi alimuuliza. Hapa najiandaa kwenda huko, lakini napenda zaidi mpira wa kikapu, jamaa alijibu huku akitabasamu kiurafiki. Nadhani hapa kambini uwanja wa kikapu hauwezi kukosekana, Zedi alimwambia, kisha akamwomba waongozane kuelekea uwanjani. Jamaa hakuwa na pingamizi, waliongozana. Uwanjani kulikuwa na mechi kati ya wachezaji wanaounda platoon mbili tofauti, huku wengine wakiwa wamejigeuza kuwa mashabiki wa timu zile zilizokuwa uwanjani. Macho ya Zedi hayakukawia kumwona Credo aliyekuwa miongoni mwa mashabiki waliokuwa wakifurahia kandanda kutoka kwa wanajeshi wa vikosi vya kulinda amani. Alipiga hatua na kumfuata, na alipomfikia alimgusa begani na kumpa ishara ya kuhitaji mazungumzo naye. Haraka Credo alijitoa kwenye kundi la wanajeshi na kusogea pembeni, huku akiwa na shauku ya kutaka kujua alichoitiwa. Naona unafurahia kandanda, Zedi alianza mazungumzo huku akisindikiza na tabasamu hafifu. Ya, Wajeda wanaonesha ufundi uwanjani. Hakika nimependa maisha hapa kambini kwenye nyakati za mapumziko kama hizi, Credo alisema huku akionekana kupendezwa na kile alichokiona ndani ya ile kambi. Ukapita ukimya mfupi, kisha Zedi alivunja kwa kusema dhamira yake. Uliniambia uliwahi kuwa dereva wa Ponyo kama sikosei, sio? Ya, ndiyo. Hata ilipobidi alikuwa akinifanya mlinzi wake kama Kazenze angelikuwa hayupo. Oh, uliwahi kujua kuhusu familia ya yule jamaa? Bahati mbaya sijawahi kujua kuhusu hilo, naye alikuwa makini sana kuhusu familia yake. Hakuna anayejua upande huo. Okay, hivi alikuwa akiishi wapi kwa muda wote ambao mlikuwa pamoja? Yule jamaa hana makazi maalum, anaishi kulingana na upepo wa usalama wake. Akipata taarifa za kuviziwa anahama makazi.
Uliwahi kujua nyumba zake ngapi na ziko wapi? Hapa Katanga pekee ana viota zaidi ya 6, na nje ya Katanga ambako ndiko huishi ana viota 4. Nje ya Katanga unamaanisha nini? Namaanisha Goma, huko ana makazi na yanalindwa saa 24. Okay, lakini katika makazi yote aliyonayo naamini kuna sehemu anaziamini zaidi, hasa kwenye nyakati za vita kama hizi. Hujawahi kuzijua? Credo alifikiria kwa zaidi ya dakika 2 kisha akajibu. Kuna sehemu 2 ambazo hakuwahi kutaka kuzifahamu. Sehemu hizo hakuna mlinzi anayelinda wala mwangalizi wa nyumba. Naamini moja kati ya hizo sehemu atakuwepo. Wewe ulizijuaje wakati hajawahi kukuonesha? Ilitokea kama bahati tu. Kuna wakati alichukua gari na kwenda huko, lakini akapata safari ya ghafla, hivyo alihitaji nimsindikize. Ikamlazimu aniite hayo maeneo. Hizo nyumba hazina ulinzi kabisa, na huwezi kudhania mtu kama yeye na namna ambavyo anatafutwa angeliweza kukaa kwenye nyumba kama ile, tena wakati ambao mambo huwa yameharibika kabisa. Na bado wakati huu anakuwa amemwacha wapi? Ponyo anaamini ipo siku atashindwa kuendelea na majukumu, hivyo aliamua kumweka Badru kama mbadala wake. Alipo Badru hakosekani, isipokuwa kwenye zile nyumba mbili utamkuta peke yake. Okay, naomba unisindikize huko, Zedi alimwomba Credo. Usiwe na shaka, ila tujipange kweli kweli, silaha zisiwe za kubahatisha, Credo alimwambia huku akianza kupiga hatua, na Zedi alifuata bila kuongeza neno. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 9 ya riwaya yetu hii ambayo inakwenda kwa jina la Katanga, mji wa kifo. Tafadhali tukutane katika sehemu ya 10 ambayo ndio hitimisho ya riwaya yetu hii, ili tufahamu mwisho wa yote haya ilikuwa ni nini. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.